Tena mtazamaji, wakati mtu mzee ambaye aliishi kwa zaidi ya miaka 80 anapoaga dunia, basi jamii ya Wabukusu humwandalia sherehe mbalimbali za kitamaduni. Ile ya mwisho kabisa na ambayo hufanyika baada ya muda wa zaidi ya miaka 10 tangu marehemu kufariki huitwa Khukhala Kimikoye au kukata kamba. Robert Wanyonyi alihudhuria mojawapo ya sherehe hizo.
Matayarisho ya sherehe za mwisho za marehemu Alfred Wasike Wanyonyi, matayarisho ambayo yanafanywa miaka mingi baada ya yeye kufariki. Na hapa ng'ombe hizi ni baadhi ya zile ambazo zitatembea katika safari ya tambiko hili, na mwisho wake ni kwamba ng'ombe moja atapata kuchinjwa.
Sherehe ya baba yangu inafanya harusi yake ya mwisho sasa.
Kwa na kitu inaitwa kuswala kumse. Sasa hiyo ndio njia ya kwanza. Ya pili, kutengeneza kaburi yake. Saa hii ndio final journey yake.
Tukitoka hapa tunaenda kuchunga ng'ombe, tunazunguka.
Mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, na baada ya maelezo kutoka kwa wazee wa jamii ya Wabukusu, tunaanza safari inayotuchukua takribani masaa 4, huku wahusika wakitembea zaidi ya kilomita 60. Wanawe wa kwanza wa kiume marehemu hutangulia mbele wakiwaongoza ng'ombe, huku wakiwa wamevalia nguo za kivita, ngao na mikuki kuashiria wako tayari kabisa kulinda jamii yao kwa lolote licha ya kufariki kwa baba mzazi. Ndio hawa wanazidi kukaribia katika maeneo ya kulisha ng'ombe. Hii ni kuashiria kwamba marehemu alikuwa ni mtu ambaye alipenda ufugaji na pia ukulima. Ni safari inayotufikisha hadi katika sehemu ya malisho ya ng'ombe, na hii ni sehemu takatifu, manake mtu yeyote hakubaliwi kuwalisha ng'ombe wake hapa kama sio wale wanaohusika katika tambiko hili.
Tukichunga saa hizi, alafu tutatoka pale, tutaenda takribani muda wa masaa 2.
Hatimaye safari ya kurejea nyumbani kwa marehemu huanza. Ng'ombe ambaye atachinjwa karibu na kaburi la marehemu hupakwa tope maalum, huku nyimbo za kivita zikiimbwa. Wanapofika nyumbani, wanawe marehemu wanalizunguka kaburi la mwenda zake, na punde umati uliohusika kwa matembezi wanapoingia hapo, sherehe huanza rasmi kwa karamu ya vyakula mbalimbali, pombe ya kitamaduni ya busaa hadi asubuhi ya siku ya tatu.
Siku namna hii kama makumbusho, naweza kukumbusha.
Kesho yake asubuhi na mapema, wajukuu wake marehemu wanahusika katika operesheni ya kuvunjilia mbali nyumba yake kuashiria mwanzo mpya. Ng'ombe huchinjwa karibu na kaburi lake, na baada ya hapo jamaa na marafiki huendelea kujiburudisha kwa vyakula na vinywaji, huku tambiko la mwisho kwa marehemu likifikia tamati.
Tuko tunaomba baraka kutoka kwa mzee.
Tamaduni na mila lazima zifuatwe.
Mbiu ya mgambo ikilia ina jambo, na unapoangalia nyuma yangu ni kwamba nyumba ambayo alikuwa anaishi mzee Alfred Wasike Wanyonyi kwa sasa si nyumba tena, bali imepata kukamilika kuangushwa. Na wazee wa jamii ya Wabukusu wanasema kwamba sasa inaashiria kwamba sherehe za mwisho za marehemu zimekamilika, na iwapo kutakuwa na tambiko zingine zozote, basi hazitahusiana na marehemu kwa njia yoyote. Robert Wanyonyi, KTN News.